Ya leo na Mungu ametupatia siku tena.
Amena. Eh.
Kulala ni kuamka ni muujiza kutoka Mungu.
Eh.
Na neno letu la asubuhi ya leo limepatikana katika Matendo ya Mitume ile sura yake ya 5 na mstari wa 29, 29, ndio mstari mmoja tu. Aliyeona anaweza kutusaidia kusoma. Ni Matendo ya Mitume ile sura yake ya 5 na mstari wa 29.
Tusome. Tusoma katika jina la Yesu Kristo.
Amena.
29 tu.
5.
5:29.
Kalabu ya Petro.
Hapo Petro akiwa pamoja na wale mitume wengine akajibu, lazima tumutii Mungu na sio binadamu. Amen.
Amena kabisa.
Amena.
Hii ni ujumbe wa leo. Tumtii Mungu kuliko wanadamu. Na sababu gani Petro alisema vile? Yaani katika Matendo ya Mitume sura yake ya 5 kanisa liliongezeka, muujiza ilifanyika ya ajabu. Na sasa Yerusalemu yote wakaanza kuleta watu tu, wakijua njia yenye mitume watapitia, kwenye Petro atapita, wanaleta watu wanawatia pembeni ya njia. Ile kivuli tu ya Petro ikigusa mtu, ugonjwa wake wote inapona. Awe na tatizo gani, wenye mapepo wanapona tu kwa ile kivuli tu inamgusa. Wakati kohani mkuu aliona vile na wale wengine masandikayo, wivu ikaingia. Katika mambo mabaya, wivu ni mbaya sana. Wivu inaletaka vitu vina, maanake inaleta chuki na kuua. Mtu anapokuwa na wivu na anavizia mwenzake na anatengeneza uongo ya kutaka kuharibu ama njama za kuharibu ule mtu.
Yesu Kristo.
Sasa huyu kohani mkuu akaenda na watu na wale watu wote ambao walikuwa nyuma yake, ile kikundi na Wasadukayo wanaenda kukamata mitume, wakawakamata wakawaleta. Biblia haisemi walikuwa wangapi, lakini ile kikundi yote ya mitume wakakamatiwa wakatiwa mgereza. Ilipokuwa usiku sasa, ile usiku malaika wa Bwana akakuja akawatosha, akawafungua, ndio wanasema akafungua gereza akawatosha, wakatoka nje. Ilipofika asubuhi, wanatuma sasa watu waende kamata ile mitume. Kohani anatuma mulete wale watu hapa sasa, kesi yao endelee. Walipofika pale wakakutana, walipofungula gereza walikutana gereza hamuna mtu. Angalia, gereza ilikuwa inafungwa gisi ilifungwa na milango inafungwa, na kwenye milango kulikuwa maskari wenyewe walikuwa wanachunga pale. Wakarudia wakaenda kuambia makohani, aseme bwana, kule wale watu hawako, lakini tulikutana gereza inafungwa vizuri na inalindwa vizuri, askari wanalinda kule nje. Mtu mmoja akakuya akawaambia, saya hamjui pale watu tunawaona asubuhi asubuhi bako wanahubiri mwhekalu. Balienda namna gani mwhekalu? Sasa wenyewe walikuwa wanafungwa, wakatuma tena watu kule waende wawaambie kubaleta. Wakawa nyuma wakakuya wanakuya wanawafikisha pale. Sasa kohani ndio wanaanza waambia, seme tuliwaambia msikuwe mnasema tena hii neno, msikuwe mnasema maneno ya Yesu Kristo. Ndio Petro alisema hapa ni lazima, yani Petro na mitume wengine wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu, na siye inapasa tumtii Mungu kuliko wanadamu. Tutamtii Mungu namna gani? Ni kushika neno lake. Neno la Mungu inasema hivi, ni sisi tu yenyewe inafanya tu, inasema tufanye tufanye, yenyewe inakataa tuache.
Lakini siku hizi za mwisho ni zinakuwa siku za hatari. Kuna watu ambao walijiingiza kanisani kwa siri, walijiingiza kanisani kwa siri, na hao watu wanakuwa watumishi wa ngazi zote. Kuna yani wana majina mazuri na wabishopi na wengine. Hawa ambao waliingia kwa siri ndio wanageuza maneno. Biblia inasema mtu, tunasema mfano ama zambi fulani, mtu mwenye ana wanawake wawili, huyo kabisa anafanya zambi. Lakini unaona na wengine wanasema na mwenye alifukuza bibi yake akioa mwingine, akioa na mwingine, ule haiko zambi.